Wa hivi. Makamanda people, kama uko hapa, kama uko na walikuambia kwamba CCM italeta maendeleo, ukamwamini Magufuli na wenzake, ukapiga kura kwao hadi Magufuli Mungu amemchukua, na wewe uko salama, na Samia kaingia madarakani, na leo na miaka mitatu, una akili timamu, waliokuambia ya maendeleo huyaoni. Kunja ngumi kule, kunja ngumi. Na kwa namna kipekee shusha hapa kule, naomba tusogee hapa, utamu maongezi kuonana, tusogee hapa. Kama ni kweli ulitoka nyumbani, tusogee hapa. Kunja ngumi. Kama walikwambia wataboresha elimu na elimu huioni, lakini uliwaamini, sasa una hasira, roho inakuuma, kunja ngumi. Mwangalie mwenzio, kunja ngumi. Kama walikuahidi wataleta maji safi Morogoro, lakini una bomba nyumbani, unafungua maji, utelezi wa ugando unatoka kwenye bomba, na sasa una akili, roho inakuuma, kunja ngumi. Twende kwa pamoja, Sokoto namna ile, twende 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 Sokoto namna ile. Makamanda people, mimi nimepewa dakika 2, nafikiri nimeshaitumia moja. Nikandamizie hapo alikoishia mchungaji. Watanzania tuambizane, CCM wanatudanganya, wanasema serikali tatu haiwezekani, wanasema serikali tatu ni gharama, na ukiwauliza wanakuambia huyo rais wa Tanganyika atalipwa na nani? Hela hatuna. Wanasema wasemi? Niwaambie, serikali ya Tanganyika ipo, tunachotaka watoe uhuni wanaouendesha. Peoples, serikali ya Tanganyika ipo, tunachotaka watoe uhuni wanaoutumia. Uhuni gani? Serikali ya Tanganyika ni TAMISEMI. Naomba mtuelewe, serikali ya Tanganyika ni TAMI. Sasa tunataka, kwa kuwa TAMISEMI sio taasisi ya muungano, TAMISEMI ni serikali ya Tanganyika. Zanzibari hakuna TAMISEMI. Na leo hela zote zinazoibiwa na serikali CAG anaziumbua kwamba zimeibiwa bilioni, trilioni na milioni, haziibiwi kokote, zinaibiwa TAMISEMI. Na ndio maana wabunge wanapiga kelele, wanataka watu wakamatwe. Hakamatwi mtu. Katiba mpya ni muhimu. Unajua kwa nini hawakamatwi uwezo wa CAG Morogoro? Mnajua? Mnajua? Haziibiwi kwa sababu katiba ni mbovu. Katiba inasema rais hashtakiwi kwa makosa aliyoyafanya akiwa madarakani. Hivyo TAMISEMI ofisi ni ofisi ya nani? TAMISEMI ofisi ya nani? Kwa hiyo zinazoibiwa hela zinaibiwa ofisi ya nani? Na kama aloiba atakuwa kukamatwa, akamatwe nani? Kwa hiyo na katiba inasema rais hashtakiwi akiwa wapi? Tunataka katiba mpya, tunataka Tanganyika yetu. Mheshimiwa Katibu wa Kanda, nimalize kwa kusema niwaombe vijana wa Morogoro wa kike na wa kiume. Vijana mpo? Vijana mpo? Nasema na nyie, vijana wa Kikristo na vijana wa Kiislamu, vijana wa Kikristo na vijana wa Kiislamu, tunataka mtuelewe, hatutaki kutumia mkutano huu kuwa wa dini. Tunataka tutumie vipindi vya dini kuwa sehemu ya kutuimarisha, kukomboa Morogoro yetu. Sawa sawa? Sawa sawa. Kijana yoyote wa Morogoro, ukombozi unahusu umri wako. Kijana yoyote wa Morogoro, ukombozi unahusu umri. Nyerere anaheshimiwa, unaposikia Mandela anaheshimiwa, unaposikia Guevara anaheshimiwa, unaposikia Gaddafi anaheshimiwa, unaposikia Kwame Nkrumah anaheshimiwa. Hawaheshimiwi kwa sababu ya kuwahonga watu. Walitumia umri wao wa ujana kukomboa vizazi vyao. Wakristo, mnaposikia Yesu anahubiriwa, Wakristo mnaposikia Yesu anahubiriwa, mnaposikia Yohana Mbatizaji anazungumzwa, Wakristo mnaposikia Daudi anazungumzwa, anazungumzwa umri wake uliunganisha maisha ya jamii yake na Mungu wao, kuleta ukombozi katika maisha ya Kikristo na Uislamu.
Nao leo vijana wa Kiislamu, unaposikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifiwa na tunasema tumswalie Mtume, hasio hivi hivi, alitumia umri wa ujana ndani ya miaka 38 mpaka 40 kusimamia haki, kumsimamia Mungu, na hatimaye leo tunasema takbir, Allahu akbar. Sio hivi hivi, ni umri wa ujana ulitumika. Sawa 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 sawa. Kijana wa leo ukiwa muoga kupambana na serikali alafu unajiita kijana, wewe ni dhaifu. Yesu alihubiri akiwa na miaka 30. Kijana mzee. Yohana alibatiza chini ya miaka 30. Kijana mzee. Daudi alipigana na Goliati. Kijana mzee. Mwisho niwaambie kwamba namaliza kwa kuambia aliyosikia maneno yangu na maneno yetu tutakayemaliza mkutano wa leo atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba isianguke, kwa kuwa imejengwa kwenye msingi imara. Chadema. Anasema maneno yetu akadharau hali ana akili timamu, atafananishwa na mtu mpumbavu asiye na hekima aliyejenga nyumba juu ya mwamba, juu ya mchanga. Mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ikaanguka, anguko likawa kuu. Waislamu, Qur'ani inatuhusia waliotolewa majumbani mwao kusiko haki, kwa kusema Mola wetu Mwenyezi Mungu, na kama Mungu asingeikinga hasira zingine dhidi yao, basi bila shaka angevunjwa mahekalu, makanisa na misikiti na nyumba za ibada ambamo jina la Mungu hutajwa kwa wingi. Maneno yapo kwenye sura Al-Hajj sura 22 aya ya 40 na maneno tako katika Furqani Muqaddas. Waislamu, asalamu alaykum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wapagani wenzangu, hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Vijana poto.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.